Nini unaenda kukifanya kwenye marekebisho ambacho umekiona katika mchezo huu wa leo?
Kwanza, kwa nini tumeruhusu goli la mapema? Hiyo ya kwanza kwenda kufanyia kazi.
Na wewe ndo ehe.
Ndio kufanya kazi haya. Kwa nini tumefungwa sisi mapema?
Lakini ukiachana na goli ilikuwa ni la kwanza, umekuwa na dakika nyingi, goli ni la mapema, lakini umekuwa na muda mrefu sana.
Na ndio maana kipindi cha pili tumekuja kushambulia sasa.
Ndio. Ndio.
Kipindi cha kwanza ilikuwa kama tunakaba, kwa sababu mpira huwezi kucheza, ni mipango tu.
Ndio.
Tumewaangalia wanachezaje Mashujaa, wakati tunaangalia ndio wamewini pale pale. Wanachezaje, kujua wanachezaje, ndio tumerudi sasa. Shughuli ndio kama ile uliyoiona hapa.
Tumeona kwamba kwenye kipindi cha kwanza ulimchezesha Lawi kama kiungo mshambuliaji, si ndio? Lakini katika kipindi cha pili baada ya kumwingiza Banza Karumba ukamrudisha kucheza kama mlinzi wa kati. Mabadiliko haya kocha, yalichagizwa na kitu gani na unadhani umewini?
Nimewini, ndio maana tumecheza vizuri sana kuliko alipokuwa yule mtu wa kwanza ambaye ametoka.
Ndio, nini umekiwini? Lakini hatujaona matokeo kocha.
Hata tungefungwa 7 leo.
Ndio. Kwa ujumla ndio.
Inauma, inauma. Lakini tumeona kipindi cha pili nini tumecheza. Kwa hiyo cha kwanza tumekosea kwa sababu kipindi cha pili tulipocheza tofauti na kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona matunda yake. Tumeshambulia, lakini uongo wenzetu wakawa na defense kupita kiasi. Matunda ya kumuliza layo nyuma pale tumeyaona. Na pale ndio kwa nafasi yake.
Wapinzani wako ni wapi ndani ya dakika 90 umeona wamekuwa bora zaidi na wakaweza kukuwin?
Uzuri wao nimeona kipindi cha kwanza ndio walikuwa wazuri tu basi.
Ndio.
Basi. Na nafasi waliyopata wametumia ile ile.
Moja.
Mistake ambayo tumefanya defense wetu wametumia pale pale. Sidhani kama kuna nafasi nyingine tumetumia. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha pili tumerudi vingine.
Sawa sawa coach, najua bado unazo nafasi nyingine, ndio kwanza umejiunga. Tukutakia kila la heri katika michezo mingine inayofuatia.
Amina. Amina, asante.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni kocha wa kikosi cha timu ya Coastal Union, na kwa hivi sasa anakwenda kuungana na Bares ambaye yeye anavuna alama 3 akiwa ametokea kule Kigoma. Kocha, karibu. Na kocha, hongera sana kwa pointi 3, lakini tuanzie pale ama turudi pale pale tulipoanzia mwanzo.
Asante sana.
Safu yako ya ushambuliaji, licha ya kwamba unaondoka na ushindi, naamini ungeweza kuondoka hata na goli 4 katika clear chance. Nini shida? Wachezaji wako, safu ya ushambuliaji ina changamoto gani?
Kwa kweli mimi niseme nishukuru kwa kile ambacho tumekipata katika mchezo wa leo, kwa sababu tulikuja na lengo la kupata alama 3. Kwa hiyo tumepata goli moja ambalo limetiwa na hao washambuliaji. Kwa kweli ni kweli tumepoteza nafasi nyingi, lakini ni kukosa baadhi sometime utulivu, na utulivu manake ni kwa mchezaji mwenyewe anatakiwa aongeze umakini katika sehemu za umaliziaji. Tungeweza kupata goli nyingi, lakini hata hivyo hii mechi ilikuwa kidogo kama unavyoona ilikuwa na ugumu wake zaidi katika, kama nilivyosema, mechi ambayo itakuwa na technique sana na tactic imetawaliwa sana.
Ndio.
Kwa hivyo kikubwa zaidi ni wachezaji kumaintain kile ambacho tulikuja nacho. Kwa hiyo wamefanya lile ambalo tumwambia, kwa ni makini na tunapokwenda kucheza tuhakikisha Coastal Union anacheza na mfumo gani, kwa na sisi tuweze kumiliki, tuwe tunacheza kwa mpira wa aina gani. Kwa hivyo hicho mimi ni masifu wachezaji wangu wamekamilisha hilo. Pamoja kama ulivyoona walikuwa tunawapa nafasi sana kucheza, lakini kuna maeneo akifika sisi tunaweza kuchukua mpira kirahisi sana.
Yamemalizika ya leo, naamini kama kocha kiprofessional haya yameshaisha. Unaanza kuganga yajao. Kituo kinachofuata na unakijipanganya na hicho kituo?
Tunacheza na Pamba ya Mwanza na tunakwenda ugenini tena na mchezo ambao utakuwa ni mgumu, mchezo ambao utakuwa ufundi zaidi.
Ndio.
Tunajua Pamba ni timu nzuri na kesho nadhani nao wanatupa karata yao, wanacheza na Azam, lakini sisi hatutizami hilo. Tunachotaka kubwa zaidi tukapate alama 3. Haijalishi kuwa matokeo ambayo yanakuwa finyu kidogo, lakini kikubwa zaidi kwanza kumaliza zile ambalo lengo ni kupata alama 3. Kwa hiyo na imani mchezo wa kesho, mchezo wa Mpamba utakuwa ni mgumu, lakini kwa upande wetu tutaandaa mipango kazi ambayo inaweza kutusaidia.